Assalamu alaikum na karibu katika udukuzi ya vichwa vya habari vya magazeti mbalimbali ya Tanzania. Leo ni Februari mosi mwaka 2025, siku ya Jumamosi. Kwa moyo mkunjufu kabisa nikualike kunako udukuzi ya vichwa vya habari vya magazeti mbalimbali ya Tanzania, dakika kadhaa za kutazama namna magazeti ya Tanzania yalivyoandikwa kwenye kurasa zake za mbele. Jina langu ni Shehani Mzaina na hii ni Toka Zamani TV. Kubwa ni kukumbusha, tafadhali subscribe na bonyeza alama ya kengele ili upate taarifa zetu mbalimbali, lakini pia tufuate kwenye kurasa zetu za mitandao ya kijamii Facebook, Instagram, TikTok, X hapo zamani Twitter kwa jina la Toka Zamani TV. Bila kusahau, usisahau kuacha maoni yako kwenye comment hapo chini kwa kile ambacho unakisikiliza na kukitazama kupitia hapa Toka Zamani TV. Na bila kupoteza wakati tunaanza rukuzi siku hii leo kwa kulitazama gazeti Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Tunapewa nguvu na The Mart Supermarket ambayo ipo Dar es Salaam, Kigamboni, Kibada, barabara ya kwenda darajani. Maziwa mtindi na bidhaa za maziwa kutoka Kondiki Moshi, bidhaa za nyama, sausage bora kabisa Tanzania kutoka Peramio, lakini pia vinywaji vya aina mbalimbali vinapatikana hapo, mafuta ya kupikia, lakini pia na bidhaa nyingine nyingi kwa ajili ya matumizi yako wewe ambaye unatutazama wakati huu. Fika hapo ili uweze kupata bidhaa zako mbalimbali ambazo unazihitaji. Je, unasumbuliwa na magonjwa mbalimbali? Kutana na Dr. Mkwamba hii leo. Huyu ni mtaalamu wa tiba kutoka Tanga. Anatibu matatizo mbalimbali ya kiafya kama vile magonjwa ya tumbo, kukosa mtoto, matatizo katika ndoa, mapepo, majini na mashetani, lakini pia matatizo ya vidonda vya tumbo na magonjwa mbalimbali ambayo yameshindikana hospitali. Mpigie hii leo kupitia 0678121625 au WhatsApp namba kwa wale waliokuwa nje ya Tanzania kupitia 0752388329. Sasa anapatikana jijini Arusha, Skywet Hotel. Fika hapo upate matibabu. Gazeti ya Habari Leo katika ukurasa wake wa mbele, habari iliyopewa kipaumbele ni SADC yajipanga kumaliza vita DRC, yalaani machafuko, yasisitiza amani nchini humo. Habari imeandikwa kwenye ukurasa wa pili. Samia apongezwa mkutano nishati, wabunge waungana kupitisha azimio, waguswa mafanikio. Habari imeandikwa kwenye kurasa za ndani za gazeti hili. Wasira, CCM isikilize wananchi, si masuala yasiyo na tija. Habari imeandikwa kwenye ukurasa wa pili. Biteko bwawa la Nyerere kukamilika mwezi huu. Habari imeandikwa kwenye ukurasa wa pili. Marekebisho makubwa haki za wafanyakazi yaja. Habari imeandikwa kwenye ukurasa wa tatu. Watendaji saba wa vijiji matatani upotevu wa mamilioni. Habari katika ukurasa wa 20. Lakini pia gazeti hili, stakabadhi gharani yaingiza trilioni 1.4 kwa wakulima. Habari imeandikwa kwenye ukurasa wa tatu wa gazeti hili, na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti ya Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Pamoja na gazeti ya Habari Leo mikononi mwangu, nalo gazeti ya Mwananchi lenye habari iliyopewa kipaumbele ni nani kachoma. Gazeti limeandika kauli ya Rais Samia kuwa soko la Kariakoo lilichoma kupoteza ushahidi wa ubadhilifu yaibua maswali, wadau wahoji ukimya wa vyombo vya dola, wataka wahujumu watajwe washtakiwe. Habari imeandikwa kwenye ukurasa wa 6 wa gazeti hili. Julai 11 mwaka 2021, siku ambayo moto uliteketeza soko kubwa nchini la Kariakoo na kuharibu mali za wafanyabiashara na bidhaa mbalimbali. Gazeti limeandika wahusika wako wapi? Moto huo uliibuka siku 30 baada ya Rais Samia kufanya ziara sokoni hapo na kuonesha kutoridhishwa na uendeshaji wake, huku akielekeza kufanyika kwa tathmini pamoja na kusimamishwa kwa viongozi wa soko hili kupisha uchunguzi wa vyombo vya dola. Undani wa taarifa hii umeandikwa kwenye ukurasa wa 6. Kamata nakala yako some kwa undani zaidi. Gazeti limeandika janga la ving'ora vimulimuli barabarani, si kila gari linastahili king'ora au kimulimuli kwa mujibu wa sheria ya usalama barabarani ya mwaka 1973 kifungu cha 54 iliyofanyiwa marekebisho mwaka 2002. Undani wa taarifa hii ni katika ukurasa wa 4 wa gazeti hili. Sheria mpya kuwapa haueni wazazi wa watoto njiti, habari imeandikwa kwenye ukurasa wa 3. Mgogoro M23 serikali ya DRC na mzizi wake, habari imeandikwa kwenye ukurasa wa 2 pamoja na ukurasa wa 10 wa gazeti hili. Gazeti limeandika mwisho wa enzi kwa Sheikh Idi aacha alama, habari imeandikwa kwenye ukurasa wa 3 wa gazeti hili, na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti ya Mwananchi katika ukurasa wake wa mbele. Pata nakala yako usome kwa undani zaidi. Gazeti Nipashe mwanga wa jamii ninalo mikononi mwangu lenye habari iliyopewa kipaumbele ni mimba 200,000 za haribika mwaka 2024. Waziri baadhi wanazitoa si za wanaume zao, waigharimu serikali mabilioni kwenye matibabu. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa 3 wa gazeti hili. Bunge lapitisha azimio kumpongeza Rais Samia. Mkutano wa nishati Afrika, habari katika ukurasa wa 2. Mitambo 8 bwawa la Nyerere yawashwa rasmi mwingine Februari, habari imeandikwa kwenye ukurasa wa 2 wa gazeti hili. Wakuu SADC walaani mapigano DR Congo, habari imeandikwa kwenye ukurasa wa 2. Wafariki dunia madai ya kunywa pombe kali, polisi yazuia kuzikwa, habari imeandikwa kwenye ukurasa wa 5. Wanajifungua watoto njiti sasa kicheko, wadau wafurahia, habari imeandikwa kwenye ukurasa wa 4. Fichueni wakopeshaji wa mikopo umiza, habari imeandikwa kwenye ukurasa wa 8. Lakini pia gazeti hili limeandika Yanga waahidi furaha mashabiki, habari imeandikwa kwenye ukurasa wa 24. Simba tunakwenda Tabora kulipiza kisasi, habari imeandikwa kwenye ukurasa wa 24. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Nipashe Mwanga wa Jamii katika ukurasa wake wa mbele. Habari picha katika ukurasa wa mbele wa gazeti Nipashe inaonyesha wafanyabiashara wa soko la Simunge jijini Arusha wakifunga barabara ya Simunge Fire jana kushinikiza serikali kutatua changamoto mbalimbali zinazowakabili ikiwamo mgambo eneo hilo kukamata bidhaa zao licha ya kulipa ushuru kila siku, chemba ya choo kuziba na kusababisha maji taka kusambaa kwenye sehemu zao za biashara. Tutazame sasa gazeti Uhuru kweli daima lenyewe katika ukurasa wake wa mbele, habari iliyopewa kipaumbele ni CCM haitishwi na kelele za upinzani. Undani wa taarifa hii ni katika ukurasa wa 3. Gazeti hili limeandika Abdullah, majukwaa yatumike kuhubiri amani, habari imeandikwa kwenye ukurasa wa 2. Serikali ongeza likizo ya uzazi, habari katika ukurasa wa 20. SADC yataka amani ya kudumu mashariki DRC, habari imeandikwa kwenye ukurasa wa 2. Dr. Mchemba, serikali sasa kutoa fedha vituo vya afya, habari imeandikwa kwenye ukurasa wa 3 wa gazeti hili. Lakini pia gazeti hili limeandika chanzo ongezeko la ukatili cha bainika, habari katika ukurasa wa 8. Wasira ataka vikao CCM vijadili shida za wananchi, habari imeandikwa kwenye ukurasa wa 2. Makala furahishwa mafanikio Zanzibar, habari imeandikwa kwenye ukurasa wa 3. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Uhuru kweli daima. Pata nakala yako, some kwa undani zaidi. Zanzibar Leo ninalo mikononi mwangu lenye habari iliyopewa kipaumbele ni bunge lapitisha azimio kumpongeza Dr. Samia ni kwa kufanikisha mkutano wa nishati Afrika, habari katika ukurasa wa 2. Hemedi, wanasiasa hubirini amani, habari katika ukurasa wa 3. Soko la chui kuleta mapinduzi ya kiuchumi, makala, habari imeandikwa kwenye ukurasa wa 2. Dr. Mwinyi mgeni rasmi kilele siku ya sheria, habari katika ukurasa wa 2. Lakini pia gazeti hili limeandika kambi za kijeshi za Ufaransa zakabidhiwa serikali ya Chad, habari imeandikwa kwenye ukurasa wa 9. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Zanzibar Leo, kwa kweli na uwazi. Pata nakala yako, some kwa undani zaidi. Wamachinga ninalo mikononi mwangu lenye limeandika Wasira, CCM ni chama cha watu, lazima isikilize watu wanataka nini, ataka vikao vyao vijadili shida za wananchi, asema vikao vitaanza kusikiliza machungu yanayogusa wananchi ili kupata ufumbuzi. Habari katika ukurasa wa 4. Hali yazidi kuwa tete nchini Kongo, waasi wa M23 watawala viunga vya Goma. Rais Tshisekedi hapa kurejesha mji huo. Habari imeandikwa kwenye ukurasa wa 3. Rais Samia mgeni rasmi tuzo ya kimataifa ya kuhifadhi Quran. Habari katika ukurasa wa 3. Mwigulu, serikali kutoa fedha za kukamilisha miundombinu ya afya elimu. Habari katika ukurasa wa 3. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti ya Machinga. Pata nakala yako, some kwa undani zaidi. Na sasa tugeukia habari za michezo na burudani kwenye magazeti ya michezo na burudani. Mikononi mwangu nalo gazeti Mwanaspoti lenyewe limeandika DJ shikilia hapo hapo. Gazeti hili limeandika matokeo ya Simba na Yanga katika ukurasa wake mbele kwenye mechi kadhaa zilizopita. 18 mabao iliyovuna Yanga mbele ya Kagera Sugar katika mechi 10 walizokutana katika ligi kuu bara tangu mwaka 2020, huku yenyewe ikifunga mabao matatu. 19 Oktoba 19 ilikuwa mara ya mwisho Simba kupoteza mchezo katika ligi kuu, kwani imecheza mechi 9 na kushinda mechi zote. Gazeti limeandika ni Yanga na Kagera Sugar hii leo Jumamosi saa 10 kamili jioni KMC Complex. Matokeo ya nyuma ni Yanga alipata ushindi wa goli 5-0 dhidi ya Fountain, akashinda goli 4-0 dhidi ya Dodoma, akashinda goli 4-0 dhidi ya Tanzania Prisons. Kwa Simba Sports Club alishinda goli 5-2 dhidi ya Kagera Sugar, akashinda goli 1-0 dhidi ya JKT Tanzania, akashinda goli 1-0 dhidi ya Singida Black Stars. Mchezo unaofuata ni Simba dhidi ya Tabora kesho Jumapili saa 10 kamili jioni Ali Hassan Mwinyi.
Mastaa Pamba Jiji wanabeti? Hili ni swali, undani wake upo kwenye kurasa za ndani za gazeti Mwanaspoti. Mwanaspoti pia limeandika ratiba hapa ya ligi ya Uingereza ni Nottingham dhidi ya Brighton, mchezo unapigwa saa 9:30 alasiri. Bournemouth na Liverpool ni saa 12 kamili jioni. Everton na Leicester ni saa 10 kamili jioni. Newcastle na Fulham ni saa 12 kamili jioni. Wakati La Liga ni Espanyol na Real Madrid ni saa 5 kamili usiku Jumamosi. Bundesliga leo Jumamosi ni Bayern dhidi ya Holstein, mchezo unapigwa saa 11 kamili ya Allianz Arena. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Mwanaspoti. Pata nakala yako, some kwa ndani zaidi. Magazeti ya habari, habari za michezo na burudani mikononi mwangu. Nalo gazeti Nipashe Mwanga wa Jamii lenyewe limeandika Yanga yaahidi furaha mashabiki, yaitangazia hatari Kagera, yafunguka ya mechi 15 za jasho damu, habari katika ukurasa wa 23. Simba tunakwenda Tabora kulipiza kisasi, habari katika ukurasa wa 23. Amorim tunautaka ubingwa wa UEFA, habari katika ukurasa wa 21. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Nipashe Mwanga wa Jamii. Na gazeti hili linakamilisha udukuzi wa vichwa vya habari vya magazeti mbalimbali ya Tanzania kupitia hapa Toka Zamani TV. Je, unasumbuliwa na magonjwa mbalimbali? Kutana na Dr. Mkwamba hii leo. Huyu ni mtaalamu wa tiba kutoka Tanga. Anatibu matatizo mbalimbali ya kiafya kama vile magonjwa ya tumbo, kukosa mtoto, matatizo katika ndoa, mapepo, majini na mashetani, lakini pia matatizo ya vidonda vya tumbo na magonjwa mbalimbali ambayo yameshindikana hospitali. Mpigie hii leo kupitia 0678121625 au WhatsApp namba kwa wale waliokuwa nje ya Tanzania kupitia 0752388329. Sasa anapatikana jijini Arusha, Skywet Hotel. Fika hapo upate matibabu.